Na hiyo story karibu iniharibie bana.
What happened?
Unajua mimi hiyo time yani hata sijui nini li happen kwa sababu nilikuwa naishi hapa Madu, nikapigiwa simu na Brenda Achi. Akaniambia, "Mato, kuna do nilikutumia asubuhi, ulipata?" Nikamuuliza Brenda, do gani?
Ya, Mato nilikuwa nasema pale Mumias tukiwa na madhe tunakula kuku, mboga za kienyeji, tunalala vizuri, training iko tu hapo, recovery kwa swimo. Na by that time tulikuwa na trainer sana, alikuwa naamini sana ku recover na swimming. Lakini tukienda kwa maji captain haingii kwa maji. Shida ilikuwa ni nini by the way, captain?
Ni vile nisema mi maji mingi ilikuwa ya basin. Sipendangi maji ya swimming. So ilikuwa inafika time, unajua Allan pia ulikuwanga na mchezo sana na Paul Were. Wana time ukishafika katikati wanataka wakufinyilie. Na hujui kuswim, na mimi sijui kuswim.
Wanakudip ndani.
Siwezi jipata hapo. So ilikuwa inabidi naambia trainer mi tutaingia naye baadaye. So recovery yangu mi ilikuwanga peke yangu, nyinyi mkiwa kwa maji mi nimeenda kwa golf huko. Kwa sababu
But Mato umelelewa ushago. Haujai hata kuswimi maji ya river tu
hii ya kupita hii. Si unajua ile unaruka ndani lakini ni kidogo. Kwetu pia hakukuwa na mto mkuu ile deep.
Ya kupeleka.
Ni ile umelala lakini unashika chini. Unanipata? So ilikuwa hivyo.
Umetaja wachezaji wawili, Allan na Paul. Nataka unipatie character ya wa kwanza Allan. Wewe ukiona Allan character wise unamuona aje? Allan ni nani Allan as an individual?
Allan by the way kumwelewa inakuwa ngumu kidogo kwa sababu njaro zake mingi kumwelewa ni ngumu. Lakini jamaa mpoa, mcool, ukiwa na shida anaweza kusaidia kutatua. Pia ni mtu anakuambia hapo hapo, si mtu wa kuweka kitu kwa roho. Ni striker by the way, anajielewa mwenyewe. Kuzi hata wewe ukiona touch yake iko poa, ni striker mwenye anajitambua. So ki life yake kumwelewa sana sana, si joka, lakini ulikuwa unaona yani ni mtu mi kumwelewa ilinishinda. Kwa sababu ikifika time ya kudance tumefunga bao, yeye ndiye ako hapa ana dance, anaanzisha kituko alafu yeye anatulia, watu wengine ndio wanaendelea na hiyo kituko, unaona. Mkiwa grao pia ni si joka, ni shughuli, kazi ipigwe ipigwe iishe, turudi kwa jokes baadaye.
Paul Were.
Paul Were naye ni joka. Ule ni joka. Paul Were kumjua ni rahisi. Utajua hata kama watu wamejificha utajua Paul Were ako hapa. Yaani ni jamaa pia anajitambua kibola. Ukimadefender ukiumelegea legea atakuchukua. Ni jamaa alikuwa anaogopa kiatu. Ukimgonga mara moja umemtoa kwa game. Ukimpea maneno anatoka kwa game, anajam. Lakini ni jamaa anajitambua, ni striker mdeadly.
Unakumbuka siku alikuwa na alilala pale Nyayo tukitrain mapena, alikuwa anacheza Super Sport na kama. Unakumbuka? Tuna train mapena akisema Paul, kumbe jamaa alilala amelala.
Amelala. Sasa yes, unajua pia alikuwa anapenda supu. Supu ya wazee. So, unajua nakumbuka siku moja nani Nando anatucoach. Paul Were akakuja hata macho haioni, mdomo inataka kuanguka. Kocha akamuuliza, "Paul, utanisaidia?" Akamwambia, "Wewe shida yako ni nini? Si unipe game nisikufungie." Na imagine alicheza na akafunga bao.
Ameambia kwenye usiku hizi shida yako.
Were alimwambia coach, "Shida yako ni kufungia ama unanitaka kunichunguza?" Hey, ilibidi Nasha atulie. Lakini alafu Were pia zoezi. Zoezi ni mlezi. Zoezi unaweza hata mfukuza. Lakini yani alikuwa watu wawili tofauti. Were wa zoezi na Were wa game walikuwa watu wawili tofauti.
Ni Were, umwambie ati Were leo nakufungia hapa, mtindi haupigi. Atarukia hata kwa choo.
Nandwa, coach Nandwa.
Ai, eh.
FC nikiwa tulikochiwa na Dijon Nandwa, tukakuwa pia na Abdalla.
Mm. Yeah, wajikua.
Wajikune kwa mgongo.
Mm.
The coaches wenye wamecoach at AFC Leopards most of the times, nani ana stand out?
Mm. Una to combine ma local na
Wote tu, so long as ulikuwa chini yao.
coach mi nilivulia alikuwa Lucky Mail. Lucky Mail kuna kitu alileta FC yenye haikuwa. Zoezi ilikuwa tofauti. To alikuwa mkali na pia wachezaji wa Kenya saa hii usipokuwa mkali hautatoboa. Alikuwa mkali, akaleta change mpaka officials, mshahara haikuwa ina delay, allowance haikuwa ina delay as long as tumewin. Lakini si unajua hawa wengine ndio walikuwa wazuri but waoga. Coach inafaa utetee wachezaji wako. Bora kuna ile kitu wanakupea grao. Cause mchezaji ukimtetea na yeye pia anafaa akutetee. So coach alichange ball ya nini? Ya FC. Nakumbuka siku ya kwanza amekuja tuko Mumias. Naongelea sasa Lucky Mail. Amepanga cons. Unajua alikuja na ujuzi yake tu pia. Sasa Abich no Abich. Si unajua yeye ndiye alikuwa anaanza. Sasa Abich kuruka juu, unajua aliruka kama miguu ziko pana hivi, zimeenda hivi kando.
Baba. Baba. Maumbile zake kama kawaida.
Akasema stop, stop. TM. Huyu mchezaji ako na injury. Abich wakamwambia arudi kwa pale penye alianzia, aruke upya.
Waone vizuri.
Abich miguu haziendi hivi, zinaenda kando hivi. Abich hivyo ndiye alikaa bench mpaka Lucky Mail akatoka. Alisema huyu ako na injury. Hapo unajua Abich alikuwa anazungushia mpira katikati ya uwanja.
Energy.
Lucky Mail alikuwa anasema upande. Ndio piga nini cross. Sasa Lucky Mail alileta, by the way, alileta pia hiyo professionalism kwa team. Because tulikuwa tunacheza tu ball bila kujua tunaenda wapi, tunatoka wapi. Ilikuwa ali change vitu mingi FC sana. Hata hiyo ndio sasa wenye walikuja nyuma ya Luke walipata kazi rahisi sana. Because alikuwa ashaunda ile material. So huyo ndio coach, eh? Wengine walikuwa wazuri but lazima tu, hatuwezi sema wote ni wazuri. Yeah. Hatuwezi sema wote ni wazuri.
Lazima
Ule ndiye alafu hakuwa na ubaguzi ati fulani fulani ndio utacheza.
patia chance.
Ile vile umetrain kwa wiki ndio una, isikuwe tu ati kocha amejua tu Mato ni kapi lazima acheze. Na je, kwa hiyo wiki nisipo perform tena utanipea game? Na kuna mtu ame show anaweza weza.
Kuna time QFC maybe kitu unaweza kuwa umesahau. Kulikuwa na kaishu kalikuwa kana kadogo but pia kakubwa kidogo. Kuna by the way, kuna imposter alikuwa that time FC haijalipa wachezaji, imeenda for quite some time, you are the captain. So kuna mtu akatafuta namba akasema yeye ni captain FC Martin Imbalambala. Unajua ma fans anaanza kutafuta pesa kwa ma fans. Unakumbuka story?
Nakumbuka bana hiyo story karibu iniharibie bana.
What happened?
Unajua mimi hiyo time yani hata sijui nini ili happen kwa sababu nilikuwa naishi hapa Madu, nikapigiwa simu na Brenda Achi. Akaniambia, Mato, kuna do nilikutumia asubuhi, ulipata? Nikamuuliza Brenda, do gani? Ati si ulinitumia message jana usiku. Jana usiku nilikutumia message gani? Tena mfano mwingine akapiga, Mato, tumekutumia do hapo sijui nini nini. Jemo. Nilikaa chini nikaanza kushangaa. Mpaka nawauliza, mkituma hiyo pesa inaleta jina gani? Ati Martin Imbalambala. Martin Imbalambala aje? Nikiangalia passport yangu niko nayo, ID yangu niko nayo. Huyu mtu hiyo jina zinaendaje huko? Silibidi niende kwa makarau. Lakini huo karau sasa vile ali investigate walipata, sijui naweza mtaja.
Taja.
Imagine walipata ati Bob Mugalia bwana.
Serious.
Sasa mi ikabidi nikatumia, hata nilipigianga sijui mchezaji mgani wa Sofapaka. Bob alikuwa ametoka. Nikamwambia bana, nisaidie namba ya Bob. Nikapiga simu, Bob ikaingia, nikamuuliza Bob, wewe ndio unakulia pesa na ulitoa wapi nini ID yangu yenye uliregister nayo? Bob akaniambia si mimi. Si mimi. So vile tulichunguza, tukachunguza, wewe Skari akaniambia huyu ni mchezaji mwenzako, usipeleke hii kesi wapi?
Usisongeshe.
Usisongeze. Lakini vile tulipatana na Bob siku nyingine, Bob akaniambia ati ai Mato si mimi.
Bado alikataa. Up to date ashaikataa.
Alikataa mpaka saa hii.
Because hata mimi nakumbuka hiyo wakati ilikuja ikasemekana after watu wamefuatilia ikasemekana ni Bob. Tulikuwa pia tuko in contact by that time, but tungekuwa pamoja pia ningeuliza, but sikutaka pia niende into details because haikuwa, ilikuwa story very tricky, very sensitive, ina involve players na pia unajua fraud is not allowed.
Ilikuwa tricky sana sana.
Si kitu poa.
Mchezaji kutumia
But vizuri ulienda that way ukapata bottom line.
kwa sasa Mafano FC walikuwa tukimaliza game wanaanza kusema mi naomba omba pesa, unaona? Hey, ati hata jana, hata sasa ilibidi niambie Timo. Timo, imagine si mimi. Na yenyewe hakuwa mimi.
Mato, mimi nimecheza na wewe na kuna kitu ilifanyika kwa life yako yenye mimi wakati pia nililearn, by that time wakati nililearn I was very shocked. I didn't believe, na unajua vitu zinaweza turn haraka sana kwa life. Najua imekuwa challenge, ilikuwa challenge na imekuwa challenge kwako, but unajua kuna mtu aamini ukiambia Mato sasa ni blind. Mimi hata wakati nilijua for the first time nikipata information nilikataa. Huyu ni captain wangu, tumecheza ball. Mato amekuwa sawa. Nini ilifanyika Mato?
Jamaa, unajua ilikuwa hiyo time nilikuwa na fracture, nilikuwa Vihiga United. So nikaamua nikuja kutembelea brother yangu Thika. Ilikuwa kitu November hivi 2017. So vile nilifika Thika, nilikuwa napiga zoezi na Bidco. Ile agility ile ndio mguu yangu irudishe power because ilikuwa imekaa kwa plaster for almost a month. So siku moja tu niko kwa keja, nimeshamaliza zoezi. Tulikuwa tumetoka zoezi, hata coach wa Bidco alikuwa ameniambia kesho ukuje tunakupea nini? Kandarasi. Because ilikuwa nipe mpaka job Bidco. Kesho yake nini usiku, nini kitu saa 11 hivi. Kichwa ikaanza kuniuma. Kichwa iliniuma jemo. Nikatumia painkiller. Hiyo time madaktari walikuwa wamegoma. So si nilikuwa naishi kwa bro Thika. Nikatumia painkiller. Hata hiyo siku sapa sikula. Nakumbuka Juventus walikuwa wanacheza na Inter Milan hiyo siku. TV hata haionekani. Unakumbuka zile TV za kitambo, betri ikiisha ushago, mtu kichwa iko huko kwa kona, kiuno iko huku, miguu huku.
Kweli kweli kweli. Inaleta picha nusu nusu.
Nilikuwa naona watu hivyo. Si tukaenda kulala saa 3. Saa 3 tena kichwa ikaanza kuniuma. Ikabidi tena nitumie painkiller. So nilienda nikalala. Nitaikata tu short. Nilienda nikalala kufika saa 9. Sasa miguu mpaka zimefura. Mikono zimefura. Kichwa imekuwa moto. Nilikuwa naeka maji kwa kitambaa hivi, naeka kwa kichwa, maji inakuwa moto. Nilipakwa kaluma, usingizi ikanichukua. Ikafika saa 12 asubuhi. 6 asubuhi sasa si unajua kichwa imepoa, mwili haiumi. Lakini sasa si mimi naambia wife anipange kwa zoezi ilikuwa inaanza 7. At least nimesikia poa niingie zoezi. So nikamwambia hebu niwashie taa niende kuoga. Akaniambia taa inawaka. Taa inawaka aje? Nipe simu. Nikifinya simu ndio unasikia lakini haionyeshi. Sikuwa nimeamini ati macho imepotea. Si nikatoka nje ya nini, nataka kutoka nje ya room. Ndio nilijigonga kwa mlango nikaanguka chini, nikadunda chini. Bro akakuja akaniuliza nini mbaya? Tuende kwa balcony. Kwenda kwa balcony ndio akaniuliza unaona nimevaa nini? Nikamwambia mimi sikuoni. Watu wanatembea huko nje huwaoni? Siwaoni. Jamaa ndio nikakimbizwa hosi hapa medical hii ya Thika hii. Kwa daktari akapima akaniambia hakuna shida yote kwa macho yako, tunataka kudunga hii shindano. In the next 30 minutes macho yako itakuwa Imerudi. Hiyo 30 minutes mpaka wa leo haijairudi, haijaisha. So niliendelea hivyo, wakanipea madawa nikatumia, wapi hakuna. Nikatumwa wapi? Sabatia. Sabatia baada hawaoni ugonjwa, wameniweka kwa madawa. Jamaa nilikuwa nameza madawa 24 kwa siku. 12 asubuhi, 12 jioni. Kumbe dawa ndio zinaniumiza. Ndio zinaua kabisa ile yenye ilikuwa imebaki kidogo. Kurudi Sabatia, wananiambia optic nerve iko damaged. Sasa nikauliza kama mliona optic nerve ilikuwa damaged mwanzo na nimemaliza 2 months, mbona hamkuniambia mapema? Ati sasa hii ndio imeonekana. Sasa hii ndio imeonekana.
Too late.
Too late. Si ndio nikatumwa wapi? Lions Eye Hospital hapa Loresho. Nikakuja Lions Eye Hospital, Obangoto ndiye alinishughulikia sana, namshukuru sana. Na mwalimu Indimuli, alafu kuna jamaa alikuwa anaitwa Maklinza alidedi huko Vihiga. Watu walisimama na mimi, wakanileta hapa Lions Eye, ilifaa nifanyie operation. Daktari akatoka India, nilikuwa na bahati. Daktari kutoka India akafika hii asubuhi, wakaniita kwa theater. Huyo daktari kunipima akaniambia ni optic nerve na haiwezi fanya nini? Fanyiwa operation. Optic nerve yenyewe urudi ama isirudi. Unaniget? Mpaka akachukua madawa alikuwa ameniandikia, akasema mi niende wapi? Niende home. Jemo, theater ya macho ni baridi, nikaa freezer. Lakini nilisweat. Nilisweat nikakaa chini Obango na wife yangu pia namshukuru, by the way alistand na mimi sana. Obango akanishika, tukaenda kwa gari, kuenda kwa nyumba hata kukula nimeshindwa. Na niget. Hiyo time, hiyo duration naweza kurudisha tu nyuma kidogo. Unajua watu waliongea vitu mingi kuhusu kupoteza macho kwangu. Sijaiongea kitu kaa hii kwa press, lakini nataka kusema hapa. Jemo, macho yangu haikupotea sababu ya tei.
Si pombe.
Si pombe. Imagine story ilitokea ati mimi nilikunywa tei, macho ikapotea. Mpaka watu tulikuwa tumekaa nao, wife yangu na mandugu zangu hiyo wiki, wanasema kwani ulikunywa last week? Watu ungoja kitu ikuhit ndio waunde story.
Walipeana verdict na kulikuwa na something else ilikuwa inakusumbua.
Kitu ingine tu. So mi macho yangu ilipotea tu kwa sababu ya headache. Unaona? Unajua wachezaji pia hatujuangi, inafaa tukuje tujifundishe kitu kidogo. Na mimi hiyo kitu ndio nataka sana nipitishe hii ujumbe. Ukiona kichwa inakuuma, usiassume. Ukigongwa cut, usifunge tu hapo, ujue hiyo kitu imeaffect mpaka wapi? Mpaka ndani. Masikio pia ina affect nini? Macho, na macho ina affect nini? Masikio. Inafaa pia watu wapime pressure ya masikio, wapime pressure ya macho. Kwa sababu pressure ya macho ikiwa tu down, kwenda blind ni rahisi sana. Pressure ya masikio ikiwa chini, kwenda nini? Kiziwi ni rahisi sana. Ukitaka kujua pressure ya masikio, ukiwa kwa gari alafu masikio iende izibe, unajua pressure iko chini. So hiyo kitu ndio watu inafaa. But mi na insist to Jemo, Mungu wangu na mi mwenyewe na wife yangu ndio wanajuanga kuwa sikupoteza macho kwa sababu ya tei, lakini binadamu wengine waliichukulia hivyo.
Ni challenging sana, najua Mato aligo through a lot sana because unaona unaamka hauoni. Tunaenda break, tukunywa maji kidogo, tukirudi atatuambia nini ilifanyika after na vile anaishi sahii. Tunarudi.